Yakaenea. Babako na mamako basi wakabarikiwa na ndugu yako hapa Caleb. Haya yote hamjakuwa mkiyajua,
Hii maneno ni hatari.
na ningependa sasa kuambia kina cha haya yote, na tena msishangae. Kina cha mimi kuwaelezea haya yote ni kwamba Cynthia ni dada yenu.
Haiwezekani daktari hapo.
Hapana, hiyo haiwezekani.
Acha.
Mchawi. Hapana.
Mwenye amenifanyia
Cynthia mmoja huyo mwenye anakujanga hapa.
Hapana, hiyo nayo haiwezekani.
maovu yote unataka kuniambia ati ni dadangu?
Ah,
Mchawi. Mchawi
Kai wewe
hello hello guys.
Cynthia.
ulimwona tu huyu.
Ni Mr. Kayo hapa, nimerudi tena on the set live on air. Niko hapa na ndugu zangu ambaye ni Caleb na Ruth, na kuna jamaa hapa namuona nashangaa. Kuna mtu ambaye namuona hapa nashangaa amefika aje huku, ananikalia familia hivi. Itaanza tu nikimuuliza maswali guys. Yes, so Caleb, how was eh? Siku zimekuwa aje?
Ah, tuko poa.
Naona Ruth ako salama, ulisemanga alikuwa mgonjwa. Naona amerudi, amepata nafuu.
Yeah, by the last time tukiona wewe hakuwa hakuwepo.
Yeah, hakukua, yes.
Alikuwa mgonjwa, sasa hii naona ako sawa.
Ehe.
Niko sawa kabisa.
Sahii naona ako ngangari. Ehe.
Mimi pia niko poa.
Yes, naona.
Ninasema niko mzima kabisa.
I can see. Na huyu jamaa huyu hapa amenyamaza sana. Na anakaa mtu najua. Hiyo ndo the funny thing. Huyu jamaa anakaa mtu najua.
Huyu daktari.
Yes.
Daktari tulikuwa naye last.
Hata yeye tu nikiangalia hivi vizuri, nadhani ananijua huyu. Nadhani ananijua. Uko vipi?
Niko salama mimi, natumaini kwamba tunafahamiana.
Ehe.
Kuna pahali tumekuwa na wewe pamoja.
Kuna mahali na nishai kuona.
Natumaini hili sura langu si geni kwako.
Sura naye sioni, lakini kuna vile nakujua.
Naam basi, natumaini kwamba u salama.
Mhm. Mi niko sawa, labda wewe. Na umefika aje huku?
Basi matumaini yangu ni kuwa nyinyi mpo salama.
Eh.
Na kuanzia hayo basi, kijana yangu Caleb,
Si.
Yes.
Hey,
wahisije?
Daktari, mimi niko salama.
kijana yake
Tangu last time nimekuwa tu sawa hadi naweza lala nipumzike nikuwe na amani.
Ruth, kwa yale yaliyotokea hayo siku ambayo yalipita, unahisije?
Naam. Mi nasikia ni kama nimefunguka, niko sawa, nahisi vizuri kabisa.
kwani aliwasaidia?
Naam basi,
Eh? Na sijui.
nilikuja hapa baada ya kusikia kwamba nyie mliwasaidia. Basi mimi nikakuja hapa basi niwasaidie pia mimi, kwa kuwa tatizo lao bado halikuwa limeisha.
Eh?
Natumaini kwamba unaniamini kuwa mimi ni daktari na uliona mambo haya yote nikiyafanya kwa mzee.
Mi nakujua unaitwa daktari, siamini.
Natumaini kuwa mambo haya yote ambayo niliwafanyia hata wakikueleza si mageni na uliyaona.
Mm. Ulifanya aje? Ulifanya vipi?
Watakueleza wao wenyewe, ila ya leo ni ya leo na yaliyopita basi ni ya zamani, hayafai kuzungumziwa tena.
Ulijua aje wanahitaji usaidizi wako ndo ukafika?
Haya mambo huwezi elewa kijana, kwa kuwa kuna mambo mengi yamefichwa pembeni mwa macho yako.
Yenye sioni.
Hautayafafanua mambo haya.
Sasa wewe ndo nielezee nielewe vizuri.
Natumaini kuwa hapa pia haujakuja na maswali mengi ya kuniuliza kuwa mimi bado mchawi, mimi bado nini, kwa kuwa mimi pia nimekuja hapa kusaidia hawa.
Swali haziwezi kosa. Lazima tu nikuulize ndo nijue pia mimi. Pia mimi nimekuja hapa kuwasaidia.
Basi hilo jambo limekuleta hapa hapa kutatua, basi mimi pia nimeikujia kulitatua.
Eh. Yes.
Naam basi,
Eh. Hey.
Caleb
Yes.
na dadako Ruth,
Naam.
natumaini kuwa msalama tena nikiuliza kwa mara ya pili, ila kuna mengi yaliyotokea hapa hilo siku tulipokuja hapa mara yangu la kwanza. Natumaini muliona mengi ambayo hata nyinyi mmebaki kuyashangaa hadi wa leo.
Kuna vitu zilitokea.
Na kuongezea juu ya hayo,
Hey.
kijana yangu Caleb na msichana wangu Ruth, Mambo bado hayajaisha.
Yes.
Natumaini kwamba la lile siku tulitatua tu kidogo tu, ila kuna mengi ambayo mnafaa kuyang'amua, mnafaa kuyaelewa na hata mnafaa kutatuliwa, ndiposa njia zenu ziwe salama kabisa, isikuwe na uchafu hata kidogo. Caleb,
Yes.
Ruth,
Naam.
kuna mambo mengi ambayo nyie kama binadamu hamwezi kuyaona na macho yenu tu, yanahitaji nguvu isiyo ya kawaida, ila mimi nimejitolea kwa kila kina niwasaidie. Cha kuanzia na ambayo pia kitakuwa cha kuchangaza sana ni kwamba haya mambo yote, haya maovu ambayo mmekuwa mkitendewa, si tendo la watu tofauti. Haya mabaya ambayo mmekuwa mkiyaona si matendo ya watu ambayo hawatakii mema, ila ni matendo ya mtu mmoja tu,
Mm.
Chenye wanapitia ni matendo ya mtu mmoja.
ni matendo ya mtu mmoja tu, sio watu wengi. Hawa hawana adui, kwa kuwa hawana kila sababu ya kutakia mabaya, kwa kuwa kuna mabaya wanatendea mtu yeyote, ila mabaya ambao wanapitia, yale taabu, yale shida, yale kasoro, si matokeo ya watu wengi, ila ni tokeo la mtu mmoja tu.
Yes. Ni nani huyo mwenye anatenda? Nani yeye?
Daktari, ni yule mama ama ni mtu
Huyo mmoja ni nani?
Mm.
mwingine tena juu sisi kwa kivyetu sisi tuna feel ni huyo mama.
Mhm.
Na huyo mama ashairudi hapa kweli?
Eh.
Alirudishwa na daktari.
Alirudi. The last time alirudi.
Alikuja alikuwa na dharau hadi daktari alikuwa anajigamba
Mm.
Ehe.
Mm.
Haya basi,
Kiburi ni ile ile tu.
kama kawaida.
mambo haya kuyaelewa haihitaji tu kusoma vitabu hivi na kuyaelewa hivyo mnavyofaa, mnavyofikiria,
Umekuja na vitabu.
ila sitamtaja yule mtu, lakini mambo au matokeo ambayo nitayasema, yale matukio nitaenda kwa upole, mtakuja kumfafanua na kumng'amua kwa kina sana nyinyi peke yenu, bila mimi kumsema yeye nani.
Ai.
Daktari, unajua unatumia Kiswahili zingine ngumu ngumu hadi zingine mimi sielewi.
Ambapo hautamtaja, si tutajionea tu.
Kwa yale ambayo nitayasema, nyie mwenyewe nyie mtakuja kuyajua, kumjua
Ehe. Tujifafanulie.
Kwani we ni Kiswahili gani hapa usikii?
huyu ni nani.
Kung'amua.
Si chochote atasema.
Haya basi,
Fafanulia hiyo maneno. Juu mimi nataka nijue utasema aje. Ati tutamfahamu tu wakati utataja mambo.
mimi sina nimewaambia kuwa nyinyi ni binadamu na kuna mambo mengi ambayo macho yenu tu ya kawaida hayawezi yakayaona, na hata mkiyaona bado hamuwezi mkayaelewa.
Yes. Ehe.
Daktari, unamaanisha nini? Kwa sababu
Yes.
najaribu kukusikiliza lakini sikuelewi. Unajua saa zingine huwa unachanganya.
Unamaanisha aje? Hebu tueleze vizuri. Fafanua kwa kina.
Vijana wangu, ni hapa hapa tu nimewaandalia mshangao, na sio maneno yangu basi, ni maneno ya ukweli.
Yes.
Ila ningewaomba kuwa mtulize roho ili na msishangae sana, kwa kuwa haya mambo ni machungu sana, yanauma, yanatoboa roho kama msumari moto. Ruth,
Ni nini?
Naam.
natumayo jina Esther si geni kwako, na ukisikiliza pali popote pale, basi la kukumbusha mtu fulani maishani mwako. Esther, ukisikiliza pali popote pale, hatuamshe saa 6 la usiku, walikumbuka.
Mhm.
Je, ni ukweli?
Ati Esther.
Ah, mi nina marafiki. Nina rafiki anaitwa Esther, nina rafiki anaitwa Esther. Na hata mamangu mzazi bado alikuwa anaitwa Esther, mamangu marehemu.
Eh.
Alikuwa anaitwa Esther.
Yes.
Nina rafiki wawili wanaitwa Esther.
Mimi
Okay.
Mm.
sina haja na marafiki zako, ila jibu langu nimelipata tayari. Umenieleza kuwa mamako mzazi kaitwa Esther.
Mm.
Jawabu langu nimelipata, ila mamako mzazi kama umesema wewe kuwa aliangamia hapo muda wa kitambo.
Kabisa.
Na amesema mama yake alifariki.
Ruth,
Ndio.
Caleb,
Yes, daktari.
mtashangaa nikueleza kuwa mama yenu yu hai.
Ai, hapana. Si tulizika hata tukamwaga mchanga.
Mamangu Si ndio mamangu
Mlizika mwili. Mwili. Mlizika mwili.
Si tulizika
Mwili mkazika hadi na huwa anasema ati ako
Mamangu alizikwa.
na tukamwaga mpaka mchanga.
hai.
Kwanza mamangu si alirudi kama walileta mwili yenye ilikuwa imechomeka, ati mamangu alipata
Yes.
Eh, kama amechomeka.
accident ati walichomeka kwa nyumba.
Eh, alikuwa amechomeka hata sura haiwezi onekana hata kidogo.
Ai, kwa nyumba.
Ah,
Na we daktari unasema ako hai aje na hawa ni familia wanaelewa hii maneno.
Lakini mama tulizika. Sisi tulizika mama yetu. Eh, kabisa.
nimewaeleza kuwa kuna mambo mengi pembeni ya macho yenu hamtayaelewa, hamtayaelewa.
Ruth, kwani sisi ndio tulizika mama hadi watu,
Wewe hata ulikuwa mdogo hapo.
Mama yenu kwa muda
Mimi nimeakika
lakini nilikuwa
tunaoongea sasa,
hivi tulimwaga mchanga.
si niliona.
Caleb, mama yenu kwa muda tunaoongea sasa yu hai, tembea,
Yes.
Ai.
anatembea kwa miguu zake miwili. Tena hili pumzi ambayo unalivuta, analivuta yeye, anatembea tena, yu
Hey,
Hii, Caleb, ni maneno gani nasikia hii?
hai, yu afya.
Hii si ni ya kushangaza Ruth.
hapana.
Ningependa kuwa munisikilize kwa makini kwa lile ambalo ningependa kulisema hapa hapa, ili macho yenu ambayo mmekuwa mkuwa kipofu mfunguke, munisikilize hapa hapa kwa huu muda tu, na munisikilize kwa makini kwa yale ambayo niko karibu kuyakena hapa.
Kwani si tulizika maiti?
Sema, sema.
Ruth,
Tutaelewa.
Naam.
Bwana Caleb hapa hawezi elewa chochote kwa kuwa huo wakati bado hukuwa ameona chochote. Ni wewe ambaye nataka kuzungumza nawe, na kila ambacho ningependa kukuuliza unijibu kuwa ni ukweli ama ni uongo.
Mm.
Ehe.
Mamako Ruth yu hai, usishangae utakuja kujua mbeleni ako wapi.
Mhm.
Anatembea kwa miguu zake miwili, ako na afya bora sana.
Eh. Ai jamani.
Natumaini kuwa unashangaa, ila kuna mambo fiche ambayo yako nyuma ya hili jambo.
Ehe.
Aje sasa, aje.
Mama yenu kwa muda tunaoongea saa hii hayupo mbali, ila ako tu hapa nchi jirani, nchi la Tanzania, hapa hapa tu.
Eh.
Mama yenu ako humo ndani, amepotelea humo,
Ako Tanzania.
Aje sasa jamani.
kaacha watoto wake huko,
Amepotelea huko ama anaishi huko?
amepotelea huko.
Ako sawa ama ni wazimu hivi ama nini?
Na kwani sisi tulimzika nani basi?
Ruth,
Mama lenu anakimbiza lile ambalo kila binadamu katika hili dunia angeweza kuwacha kila chochote akalikimbize. Mama yenu anakimbiza mali, anakimbiza utajiri. Ameng'amua kuwa umaskini umeshinda ili familia lake kuendelea.
Anafanya kazi yenye anatafuta pesa ama ni nini?
Kwa hivyo ameamua kuhamia nchi la Tanzania kuukimbiza utajiri, bali tu si kwa kufanya kazi ngumu na kutia shaka katika kazi lake, ila kuna mambo mengi mtakuja kuyashangaa. Nitayatoboa hapa hapa.
Hafanyi kazi lakini anatafuta utajiri.
Ruth, Caleb, mama yenu basi anakimbiza mtajiri mmoja sana ambaye hata historia lake nitalieleza hapa hapa, na mtakuja kushangaa mambo mengi ambayo mmekuwa hamuoni, mambo mengi ambayo yamekuwa yakiyatendekea kwenu na mmekuwa mkishangaa.
Yes. Ehe.
Mama yenu kwa sasa anamsaka tajiri mmoja, amekuwa akimfuata kwa mwaka sasa, amekuwa akimfuata kwa miaka mingi, ila kila anapojaribu hampati, na sina tumaini kwamba hilo maisha lao litarudi kama hapo kitambo. Ila
Anatafuta tajiri.
ningependa kukatia hapo, nirudi nyuma kwanza kidogo. Ruth, natumaini una huo wakati ulikuwa mchanga sana, ila unaweza kuyakumbuka yale ambayo yalikuwa yakitokea.
Naam.
Kuna muda fulani mamako mzazi akatokea kwenu, kaenda kutafuta kazi nchi za nje.
Eh, nakumbuka.
Basi kwa huo wakati alipoenda nchi za nje, hakuenda Saudi Arabia alivyowatajia wewe na babako, ila mamako alihamia Tanzania.
Eh, unajua sielewi
Hapo akapata
Kwani Tanzania kuna
vitu.
bwenyenye, hapo alijipatia bwenyenye.
nini hiyo? Ehe. Yes.
Alijipatia mzee, sio mtu basi wa rika lake, ila yule alikuwa akiogolea pesa. Na basi mamako kageuzwa kipofu na utajiri, kampenda yule bwenyenye, wakakaa pamoja, na basi mamako kashika mimba.
Bwenyenye.
Ningependa tuende na wewe mdogo mdogo Ruth, kwa kuwa wewe ndio utashangaa mambo haya, ila bwana Caleb hatawezi kuniamini.
Sasa hiyo mimba ndio ilikuwanga mimi ama?
Juu Caleb hakuwa amezaliwa hiyo wakati.
Sisi tulizaliwa watoto wangapi?
Ningependa tuende nanyi polepole.
Wawili.
Kayo wawili hivi.
Yes. Ehe.
Ningependa munielewe polepole, kwa kuwa haraka haitawapeleka pale popote.
Tunaelewa bwenyenye akatafutwa akashika mimba.
Mamako basi kashika mimba.
Yes.
Alipoenda nchini la Tanzania, aliwadanganya kuwa anaenda Saudi Arabia kufanya kazi kwa miaka 2. Ila alipokuwa Tanzania, basi bahati lake likawa mbaya, akashika mimba. Ila yule bwenyenye alipogundua kuwa mamako kashika mimba, akamwacha, akamwaga huko Tanzania, akapotelea na kwenda Ulayani. Mamako basi kabeba lile aibu, kakawa nayo, kalikuwa kanamsumbua sana lile aibu. Basi mamako alikuwa anatembea hapa na pale akitafuta kazi, basi akiishi kwa yale ambayo alikuwa akiyafanya na kuyakula kwa muda huo huo tu. Maisha yakawa ngumu Tanzania.
Yes.
Ila kwa bahati la Mwenyezi Mungu basi mamako akajisaidia, akamleta yule mtoto duniani.
Ni mtoto mgani mwenye hata sisi hatujaiona jamani?
Akajifungua.
Basi nimewaambia kwamba mtulie na munisikilize kwa makini.
Mama wao alijifungua. Kwa vyema.
Naam. Mamako Ruth alijifungua vyema tena, ila cha kushangaza ni kwa hilo hilo siku tu na hilo wakati tu alijifungua, akayakumbuka yale tabu ambayo alikuwa akiyapitia, na tena ukosefu wa hela Tanzania. Mamako
Saa hizo bwenyenye asha travel Ulaya.
mwenyewe alikuwa amepotea, ila mamake Ruth, mamako Ruth alipogundua kuwa maisha yamekuwa ngumu, alipojifungua tu hivi, hapo hapo tu akamtupa mwanawe.
Yes. Hebu kwanza hadi nitoe hii sweta juu joto. Hii story imekuwa hatari. Yes. Uh-huh.
Eh, hizi ni
Mamako mzazi
Akamtupa.
uongo gani shu?
katupa mwanawe. Tena hakumtupa tu sehemu hivi hivi tu, alimtupa katika biwi la takataka.
Hey.
Basi mamako kang'ang'ana sana hali ngumu ya maisha, kapata nauli, kahepea Kenya kwa njia ambazo hazikuwa zinafaa. Aliporudi huku, hata wewe Ruth ulishangaa, natumaini ulimuona aliporudi. Kulikuwa na mchanganyiko kwake, hakuwa na uso wa furaha na hakuwa na uso wa kutabasamu tena. Ile mamako alikuwa amebeba huzuni, alikuwa amebeba aibu. Hata hivyo basi, mapenzi tu kama ilivyopangwa na Mungu yakaenea. Babako na mamako basi wakabarikiwa na ndugu yako hapa Caleb. Haya yote hamjakuwa mkiyajua,
Hii maneno ni hatari.
na ningependa sasa kuambia kina cha haya yote, na tena msishangae. Kina cha mimi kuwaelezea haya yote ni kwamba Cynthia ni dada yenu.
Ah, haiwezekani daktari hapo.
Hapana, hiyo haiwezi.
Acha.
Ah, ah.
Mchawi. Hapana.
Mwenye ameni amenifanyia
Cynthia mmoja huyo mwenye anakujanga hapa.
Hapana, ah, hiyo nayo haiwezekani.
maovu yote unataka kuniambia ati ni dadangu?
Ah.
Mchawi. Mchawi si damu.
Kai wewe ulimuona tu huyu.